Karibisha wote kwa jina la Yesu Kristo. Masaa mazuri hakika, namshukuru Mungu katika umbali ule ametutoa. Ni furaha kubwa sana usiku wa leo ukawa ni usiku wa baraka tena. Kristo ametupatia nafasi ili kuhubiria mataifa na kuambia wanadamu kukuja kwake Yesu inakaribia. Kila mwanadamu afanye uamuzi utakaomsaidia siku ya mwisho. Basi tukaombe, tufungue ibada hii kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, muumba wa mbingu na nchi, nimeshukuru Yesu, nimesema asante, sifa, heshima, utukufu Yesu nimekurudishia. Asante Kristo usiku wa leo tena kutupa nafasi Kristo kukusanyika kwa pamoja. Yesu Kristo, ninashukuru jina lako, maana hakuna mwingine kama wewe. Asante Kristo Yesu, katika upendo wako umekuwa mwenye ushindi, umekuwa mwenye mamlaka. Katika mazaa haya na nafasi hii umetupa Yesu Kristo, tuko chini ya ulinzi wako Baba, ukipigana kila giza, ukipigana kila laana na kila vifungo vyote kwa jina la Yesu Kristo. Nafasi hii Kristo, kusanya kanisa lako Kristo katika matengenezo ya nyakati hizi siku za mwisho. Baba, simama na ukatutie nguvu, tuelekeze katika njia zako, nikijua kwamba wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini, amen. Kwa hivyo nawakaribisha wote kwa jina la Yesu. Najua kwamba ni wakati mzuri ambao Yesu ametupa nafasi hii kuitumia vyema kwa ajili ya kanisa lake. Kwa hivyo basi, moja kwa moja nasema karibu tunapokuwa tunaingia katika maandiko na Kristo anaenda kututia nguvu katika hii safari na katika huu muda wote yenye Bwana amezidi kutupatia kwa ajili ya maisha yetu. Basi karibu sana katika madhabahu haya, masaa haya. Najua kwamba kuna matumaini makubwa sana katika wateule wale watakatifu kuingia katika uzima wa milele. Najua kwamba kila mmoja au mwanadamu ambaye ako na ufahamu akijua kwamba duniani sio kwao, basi kukaa katika toba kila siku na kutubu na kugeuka kutoka katika dhambi na kukaa katika utakatifu. Moja kwa moja naingia kwa kitabu cha Kutoka. Moja kwa moja tunaangalia kitabu cha Kutoka, ni mlango 23 mstari wa pili. Watu wabarikiwa mahali popote mpo. Mungu ni mwenye nguvu katika maisha yetu. Wakati ambao tunapozidi kujikaza kuifanya kazi ya Kristo, kutangazia wanadamu majira na mazaa, basi Kristo anarudi kwa ajili ya kanisa lake. Kila mmoja kuwa mbioni kwa ajili ya kutubu, kila mmoja kuwa mbioni kwa ajili ya kunyenyekea mbele za Baba, ili mwenye kanisa anaporudi apate basi kanisa likiwa liko salama katika mikononi mwake. Basi tuangalie mstari wa pili kwa jina la Yesu Kristo.
Kutoka mlango 23 mstari wa pili. Usiandamane na mkutano kutenda uovu, wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeukia kando na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu.
Amen. Asante. Karibu sana. Kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema kwamba usiandamane na mkutano kutenda maovu. Usiandamane na mkutano kutenda maovu. Yaani ni kwa nini siku ya leo tunapata kuona kwamba mtu anapoenda katika kongamano la kukusanyika katika imani au kongamano lolote lile ambalo mwanadamu amechukua muda wake akasema kwamba wacha nichukue muda wangu nitakuwa naingia katika hili kongamano. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba basi usikusanyike katika mkutano ili uende utende maovu. Usiende katika nyumba ya Bwana uende utende maovu. Usiende mahali penye watakatifu wapo uende utende maovu. Kwa hivyo tunapata kuona kwamba kuna zile roho ambazo zinaingia katika nyumba ya Bwana, lakini zinapoingia katika nyumba ya Bwana zinaenda kutenda dhambi. Zinapoingia katika nyumba ya Bwana zinaenda kufanya maovu itakayefanya hata Kristo atoke katika hiyo nyumba yake ambayo watu wamekusanyika pale, wameitanisha kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo maandiko ikawa inatuonya kwamba tusije basi tukaenda tukaketi katika mkutano wala katika nyumba ya Kristo, mahali popote ambao injili inahubiriwa, mahali popote ambao neno la Kristo linafundishwa, usiende mahali pale kwa ajili ya kutenda mabaya, usiende mahali pale kwa ajili ya kupiganisha watu, usiende mahali pale kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu ilaumiwe. Kwa hivyo tunajua kwamba siku zote au kila wakati, wakati ambao kanisa linazidi kujiteza na kujiandaa kwa ajili ya kukuja kwake Yesu Kristo, basi maandiko inasema kwamba sasa hivi usiandamane na mkutano kwenda kutenda maovu, bali wakati ambao tumefika, wakati ambao unaposema kwamba tunaambatana huu mkutano, ni kusikaa mahali pale kusikiza sauti ya Kristo, Kulilia Kristo katika roho yako, kuachana na mabaya yote katika roho yako. Kwa hiyo unaweza fika wakati ukaishi maisha magumu, ukapitia kwa kipindi kizito, ukapitia kwa wakati mzito usiojua kwamba utatoka aje katika kile kipindi. Basi tujua kwamba maandiko yanasema kwamba sasa usije ukatenda maovu katika huo mkutano, usije ukatenda maovu katika hiyo imani. Kwa hivyo katika imani unastahili usimame vyema ili ukaifanye kazi ya Kristo Yesu wa Nazareti. Sasa siku ya leo utapata kuona kwamba watu wengi wanaingia katika nyumba ya Bwana. Wakati wanapoingia katika nyumba ya Bwana, wanaenda kutenda maovu, wanaenda kutenda mambo ya maajabu, wanafanya machukizo katika nyumba ya Bwana, wanafanya Roho wa Mungu anashuka na anatoka karibu na nyumba ya Bwana. Kwa hivyo ndipo Daudi akawa anaambiwa usiandamane na mkutano muovu, usiandamane na mkutano kwenda kutenda maovu. Ni faida gani uingie katika mkutano au uingie katika nyumba ya Bwana kwa ajili ya kutenda maovu? Kwa nini usiingie kwa nyumba ya Bwana na ukawa wewe ni msaada mahali pale, lakini umeingia kwa nyumba ya Bwana umekuwa ni mtendaji wa maovu? Umeingia katika kongamano la Kristo, wewe ni kukosoa kila jambo, wewe ni kukataa kila jambo, wewe ni kupinga kila jambo. Basi maandiko inasema kwamba sasa usiambatane na mkutano ili ukatende maovu. Basi jua kwamba wakati umefika ni kutubu na kutazama yale yenye unanena katika kongamano au katika nyumba ya Bwana. Ndipo tunasema kwamba watu wengi tunapata kwamba wameacha kufata yale mambo yote yenye Kristo Yesu amewaagiza. Sasa wanaenda kule ili waende watende maovu, lakini maandiko yanasema kwamba usiambatane na mkutano ili ukatende mabaya. Na ndipo tunaona siku ya leo watu wengi wanapoenda katika kongamano, wanaenda katika kongamano ili wajulikane, wanaenda katika kongamano na wanapotoka huko unapata kwamba wametenda mambo isiyokuwa ni mazuri. Lakini Bwana akasema usiku wa leo, sasa tusiingie katika nyumba ya Bwana na kutukaanza kutenda maovu. Basi tunapoingia katika nyumba ya Bwana tutende mapya, tutende mazuri, tufanye kazi ya Kristo, tukae kwa utakatifu, tufunge na kuomba, tuombee wenzetu kwa ajili ya Kristo Yesu kurudi juu ya kanisa lake. Kanisa la siku ya leo tunapata kuona kwamba watu wanapoenda katika nyumba ya Bwana, basi wanaenda kwa nyumba ya Bwana ili watende maovu, lakini wenyewe katika roho zao wanaona kwamba wanaenda kutenda mema, wanaona kwamba wanaenda kutenda mazuri. Lakini tazama jinsi vile Bwana anasema usiambatane na mkutano ili ukatende maovu. Wacha tusikie tena andiko hilo kwa jina la Yesu Kristo.
Mstari wa pili. Usiandamane na mkutano kutenda uovu,
Yaani usiandamane na mkutano kutenda maovu,
wala usitie ushahidi wako katika neno lolote kwa kugeukia kando na kuandamana na mkutano ili kupotoa hukumu.
Yaani neno lolote, neno lolote, usizungumzie neno lolote lile ambalo hujalijua misingi zake, lile ambalo hujalijua uzito wake. Kwa hivyo wakati ambao tumefika, wakati unapoambatana na mkutano, wewe ni kusimama katika msimamo, wewe ni kusimama katika njia, wakati ambao Kristo ametupa nafasi. Tunapotazama katika maandiko, waraka kwanza wa Petro ni mlango wa 4 mstari wa 7. Kwa hivyo Kristo anazidi kulifungulia kanisa njia na kupa kanisa ufahamu ya kupata kujua kwamba hili wanapofanya wanafanya vizuri, hili wanapofanya wanafanya vibaya. Sasa anasema msiambatane na mkutano kwa ajili ya kutenda maovu. Kwa hivyo tunapata kuona kwamba kanisa la siku ya leo limekubaliana na maovu, limekubaliana na dhambi, limekubaliana na mambo ya maajabu. Lakini siku ya leo sauti ya mtu iliaye nyikani inasema tengenezeni njia za Bwana, tubuni, Yesu Kristo anarudi kwa ajili ya kanisa lake. Usije ukaambatana na wale waovu, usije ukaambatana na wale watakatifu, kisha ukaanza kutenda maovu. Basi Bwana anasema kwamba kwa kila mmoja tu ni kujijua, ni kutubu na kubaki katika msimamo, ukijua kwamba unapotenda maovu katika mkutano wa Kristo, unapotenda maovu katika nyumba ya Kristo, jua kwamba sasa hasira ya Bwana itaanza kuwaka juu yako, hasira ya Bwana itaanza kuwaka hata juu ya mji wako, hasira ya Bwana inaweza ikawaka hata juu ya nchi yako. Kwa hivyo usiambatane na mkutano kufanya maovu, bali zidi kukaa katika utakatifu. Mstari wa 7.
Waraka wa kwanza Petro mlango wa pili mstari wa 7. Basi heshima hii ni kwenu ninyi.
Mlango wa 4 mstari wa 7.
Waraka wa kwanza Petro mlango wa 4 mstari wa 7. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
Lakini mwisho wa mambo yote imekaribia.
Basi kuweni na akili,
Basi kuweni na akili,
Katika sala.
Mkeshe katika sala. Tazama, Petro akawa analifundisha kanisa, lakini mwisho wa mambo yote imekaribia. Kuweni na akili na mkakeshe katika sala. Tunapata kuona kwamba siku ya leo wanadamu hawapo tayari kwa ajili ya kutafuta ukweli uliomo ndani ya Kristo, lakini unapata kwamba watu wanakimbia katika life hizi, wakiingia katika vikao visiokuwa na maana yoyote, wakiingia katika vikao visiokuwa na msaada wowote. Lakini tazama, Petro anasema kwamba lakini mambo yote, mwisho wa mambo yote imekaribia sasa. Kweni na akili, kesheni katika maombi, kesheni katika maombi. Leo kanisa, ni nini kimefikia wanadamu? Wakati wanadamu wamekataa kweli uliomo ndani ya Kristo, wakati wanadamu hawataki kutubu, wakati wanadamu hawataki kubadilika, wakati wanadamu wanazidi kusonga mbele katika dhambi, wakati wanadamu wanazidi kumkufuru Kristo kila wakati. Lakini Petro akasema ya kwamba lakini mwisho wa mambo yote inakwisha, inakwisha kabisa. Mwisho wa mambo yote inakaribia, mwisho wa mambo yote imefika. Sasa kuweni na akili, kesheni katika maombi. Lakini leo mtu anakesha kwa kutap screen yake, mtu anakesha kwa kutafuta followers, mtu anakesha wakiongelea mambo isiyokuwa na maana. Kwa hivyo kanisa, siku ya leo nitakuuliza swali, mara ngapi umeingia katika nyumba ya Mungu na mahali penye umeingia pale, kwa hakika umejua kwamba Yesu ako mahali pale? Je, mahali penye unaenda pale unajua kweli unafundisha kweli iliyomo ndani ya Kristo? Maandiko inasema ya kwamba mwisho wa mambo yote imekaribia, basi kweni na akili, kesheni katika maombi. Leo watu wanakesha wakifanya usharati, leo watu wanakesha wakisengenya wenzao, leo watu wanakesha wakitafuta mavazi ya kufaa ili kueneza ukahaba. Sasa siku ya leo, enyi wana wa Mungu, basi sauti ya mtu iliye nyikani inasema kwamba mwisho wa mambo yote sasa imekaribia. Basi kanisa, kweni na akili, kesheni katika maombi, kesheni katika kutubu, maana naona siku ya Bwana inayotisha inakaribia kwa ajili ya kanisa. Je, mtu wa Mungu, wewe mwenyewe unasema kwamba umeokoka, unajichunguza vizuri ndani ya roho yako, unajiangalia vizuri katika imani yako, jinsi vile siku inazidi kwenda ingine baada ya ingine. Je, unajipima katika ulimwengu wa kiroho, umefikia wapi katika imani? Wakati ambao mumekataa ukweli uliomo ndani ya Kristo, wakati ambao mnazidi kufuatana dhambi, mtafuatana injili za mwili zinazofurahisha mili zenyu, lakini wakati ambao wanastahili uchukue uamuzi wa kutubu na kulia mbele za Bwana, ya kutubu na kunyenyekea mbele za Jehova, maandiko inasema ya kwamba lakini mwisho wa mambo yote imekwisha karibia. Basi kweni na akili, kesheni na kuomba. Siku ya leo wangapi wanakesha wanaomba? Masaa ya watu wanalala, masaa ya watu wanang'orota, masaa ya watu wanaota ndoto za kulishwa vyakula, ndoto wako kule shuleni. Masaa ya saa 6 dakika 46 usiku, wangapi wako machoni, wangapi wanalilia Kristo, wangapi wanatubu? Maana maandiko imesema sasa mwisho wa mambo yote imekwisha karibia. Basi kweni na akili, kweni na akili, kweni na akili, mkikesha katika maombi. Lakini siku ya leo wangapi wanatubu, wangapi wanalilia Bwana, wangapi wanamulilia katika roho zao, in the mighty name of Jesus. Lakini mwisho wa mambo yote imekaribia. Maandiko inasema basi kweni na akili, kesheni katika maombi. Kanisa la Yesu Kristo, wakati ambao tumefika ni kila mmoja kusimama katika msimamo. Wakati ambao Daudi Bwana akazungumza naye akisema ya kwamba usiambatane na mkutano muovu. Basi wakati ambao tumefika, unapoingia katika mkutano, je, unatenda mema au unatenda maovu? Mangapi unayafanya mbele za Kristo Yesu? Unaitengeneza njia ya Kristo namna gani? Wakati ambao unasikia sauti ya mtu iliye nyikani inasema ya kwamba mwisho wa mambo yote imekaribia, basi kweni na akili na kukesha katika maombi. Andiko linaendelea.
Mstari wa 8. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana.
Zaidi ya yote kuweni na juhudi sana katika upendo.
Niendelee kusema kwa sababu utengano hustiri wivu wa dhambi.
Kwa hivyo zaidi Ya yote basi kanisa, zaidi ya yote mkuwe na upendo, na katika upendo basi unaifanya dhambi inasonga mbali. Upendo ni njia ya kukutana hapa ili tulishee neno la Bwana, ili tuambiane ukweli katika Kristo, ili tuambie kanisa litubu, ili tuambie kanisa liombe, ili tuambie kanisa linyenyekee. Na ndipo tunapata kuona kwamba Petro anapoambia kanisa ya kwamba mwisho ya mambo yote imekaribia. Sasa kanisa, kweni na akili kwa ajili ya kulitafakari neno la Bwana, kwa ajili ya kuliangalia neno la Kristo, mkikesha mkiomba. Wale wasiojua saa wala siku wala majira, wakizidi kumwogopa Kristo, wakizidi kutubu na kunyenyekea mbele za Bwana. Wakati ambao watu wengi wamezidi kumwasi Kristo, watu wengi wamezidi kuishi katika dhambi, watu wengi wamezidi kuishi katika mabaya. Lakini Petro akasema ya kwamba mwisho wa mambo yote imekaribia, basi kweni na akili, kesheni mkiomba, wala wajuao siku wala saa, wala wasiojua siku wala saa. Lakini leo kanisa linakesha katika mambo ya ulimwengu, linakesha katika vitu vya dunia visio kumkubaliana na Kristo Yesu. Kanisa la siku ya leo limeacha kweli iliyomo ndani ya maandiko, linatafuta kweli iliyomo ulimwenguni, linatafuta kweli iliyomo ulimwenguni. Wameacha kweli iliyomo ndani ya maandiko, wanatafuta kweli iliyomo ndani ya ulimwengu. Ni nani ambaye atakuwa mwerevu akaokoe maisha yake? Ni nani ambaye atakayeichunguza injili hii na kuona kwamba injili hii inaweza nisaidia? Ni nani ambaye ataichunguza injili hii na aseme injili hii siwezi tamani nipite? Wakati mgumu ambao kanisa linapitia, wakati mgumu ambao kanisa linateseka kwa sababu ya wanadamu kutokuwa na ufahamu, wanadamu kutokuwa na akili, wanadamu kutokuwa na kujua. Wakati Petro anasema kwamba mwisho wa mambo yote imekwisha karibia, basi kanisa kweni na akili, basi mkikesha mkiomba, msiojua saa wala siku ya kukuja kwake Yesu Kristo. The book of Revelation chapter number 1 verse number 4, kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Pale tunaangalia mlango, sorry, kabla tujasoma Ufunuo wa Yohana pale mlango wa kwanza mstari wa 4, tutaangalia pale kitabu cha Danieli mlango wa 7 mstari wa 21, then tuangalie Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 7. Tazama jinsi vile Bwana anazidi kulisaidia kanisa lake, wakati ambao watu wengi wanahubiri Injili lakini bado wamekatalia ndani ya dhambi. Ukitazama kuongea kwao, ukitazama matendo zao, ukiangalia posti zile wanaposti mtandaoni, wanasema kwamba wameokoka, lakini ni wokovu wasioujua. Wanasema kwamba wameokoka, lakini ni wokovu wasioujua. Wanasema wamemjua Yesu, ni Yesu asiyemjua. Kwa hivyo Yesu, mngemjua Kristo hamngeishi jinsi mnaishi. Mngemjua Kristo hamngefaa vile mnafaa. Mngejua Kristo hamngeposti hizo picha mitandaoni vile mnaposti, mkidance, mkifanya vitu visiompendeza Kristo Yesu. Kwa hivyo kanisa la Kristo, wakati ambao tumefika ni kila mmoja matendo yake imeanikwa. Maandiko inasema shika sana ulicho nacho, fanyeni sana kile mnafanya. Kama ni kucheza uchi mitandaoni, chezeni. Kama ni kufanya nini, fanyeni. Kila kitu fanya, maana malipo ni hapa hapa duniani. Kila mmoja atavalishwa taji. Ile siku ya Bwana inakuja, kila mtu atavalishwa taji. Kama we ni mwongo, endelea. Kama we ni kucheza mitandaoni uchi, ukicheza ukitingisha mwili wako ili wanaume wakupende, ili wanawake wakupende. Mnasema wengine ati Daudi alicheza. Wewe uliona Daudi akicheza wapi? Daudi hakucheza kimwili vile mnasema. Daudi alicheza kiroho. Daudi alicheza kiroho, alirarua moyo wake, alirarua moyo wake, hakurarua na mavazi yenye wachungaji walio mnasema ya kwamba ati mavazi iliraruka. Daudi alicheza kiroho. Daudi alirarua mavazi yake ya rohoni. Kanisa, jueni ya kwamba Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa. Vitu vyote mnafanya, vitu vyote vinaendelea. Yesu anazidi kulia machozi akiangalia nchi ya Kenya, akiangalia Tanzania, akiangalia Marekani, akiangalia Kameruni, akiangalia South Africa, akiangalia Nigeria. Yesu anatokwa na machozi. Wanadamu wa macho utakatifu, wanadamu wa macho utukufu wa Yesu, wanadamu wanataka wajulikane katika hii dunia imejaa Na uovu. Hii dunia imejawa na giza, hii dunia imejawa na usharati, hii dunia imejawa na uongo, hii dunia imejawa na tamaa za pesa. Wanadamu wanataka wajulikane katika machoni pa wanadamu, hawana wakati ya kujulikana mbele za Kristo. Itakufaidi nini, mtu wa Mungu, ukipata mali mingi katika dunia hii na ukuje ukose uzima wa milele? Ni sauti ya Bwana inayenena katika madhabahu. Je, kanisa la Kristo, mko na akili ya kuamuka na kuanza kumtafuta Jehova? Mko na akili ya kuamuka na kuanza kutafakari neno la Bwana? Mko na akili ya kuamuka na kila mmoja aanze kutubu akilia, akisema, Kristo, nimeitenda dhambi, nimekuasi kila wakati, nimetembea kwenye giza, nimekuwa mwongo kwa muda mrefu. Sasa Kristo, nimerudi ili unibadilishe, ili unibadilishe, ili unibadilishe, ili unibadilishe. Leo itakuwa namna gani? Wakati ambao watu wengi wataki ukweli, wakati ambao watu wengi wanakimbia na dunia, wakati ambao watu wengi wataki kutii, wakati ambao watu wengi wanazidi kumwasi Kristo, wakati ambao watu wengi wanazidi kufanya dhambi, wakati ambao watu wengi wanazidi kutenda mabaya, kanisa itakuwa namna gani? Kanisa tutaenda wapi? Kanisa tutasema nini? Kanisa siku ya mwisho tutaongea namna gani? Tumeikataa hii injili hadharani, tumekataa kutubu na kukaa kwa utakatifu. Wanadada mnacheza uchi mitandaoni, wanadada mmekatalia kwa mavazi sio kwa zenyu. Hizi matrosa maandiko inapinga. Wewe umechukua trosa ndio imekuwa vazi lako la kila siku. Ole wako siku ya Bwana inakuja inawaka. Ole wako siku ya Bwana inakuja inawaka. Ninawahurumia wana wa Yesu, mungelijua na mungesikia. Ungeanza kutubu na kuachana na haya mavazi, ungeanza kutubu na kuachana na mawigi, ungeanza kutubu na kuachana kujichubua. Muda mrefu ni kujichubua tu, muda mrefu ni kujipaka. Hauna wakati wa kutubu, hauna wakati wa kunyenyekea. Mnachukua muda wenyu mrefu mkizidi kutengeneza mwili ambao utabaki mchangani, kutengeneza mwili ambao utabaki kaburini. Ile roho ambayo inaishi mnazidi kuipaka uchafu, ile roho ambayo itaishi mnazidi kuipaka uchafu. Kanisa, ni wapi mnaenda? Sauti ya mtu iliye nyikani, amkeni, tengenezeni njia zenyu. Wakati inakuja, siku inakuja, kufunga na kufungua, basi utakuwa katika hii dunia. Maandiko inasema kwamba ile siku utasikia alamu ikipiga, ukisikia tarumbeta ikipiga, umekwisha ondoka duniani. Sasa itakuwa namna gani? Ukianza kukumbuka, ningelijua, ningesikia hiyo sauti ya mtu iliye nyikani, ningetengeneza njia zangu. Lakini watu wengi hawataki ukweli wa Kristo. Wengi wanazidi kusema kwamba wameokoka, Yesu ni Bwana, lakini matendo yao haikubaliani na Kristo, lakini matendo yao haikubaliani na Kristo. Wengi wanasema wameokoka, lakini yale wanafanya haikubaliani na Kristo. Wengi wanasema wameokoka, yale wanafanya. Yesu analia kila siku. Kameruni Yesu analia, Kenya Yesu analia, Uganda Yesu analia, Tanzania Yesu analia, Nigeria Yesu analia, Marekani Yesu analia, Jamani Yesu analia, Italia Yesu analia. Watakatifu sasa amkeni, watakatifu amkeni, watakatifu amkeni, watakatifu amkeni, tengenezeni njia ya Bwana, mwenye kanisa anarudi, tengenezeni njia ya Bwana, mwenye kanisa anarudi. Sauti ya mtu iliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, mwenye kanisa anarudi. Kanisa la Kenya amkeni, wateule wa Kenya amkeni. Ako wapi Shadraka, Meshaka na Abednego? Basi amkeni, amkeni, amkeni. Muda wetu umeisha. Wakati si wa kulala, wakati si wa kusinzia, wakati ni wa kutubu na kutengeneza njia, wakati ni wa kutubu na kulia mbele za Bwana. Kenya amkeni, amkeni, amkeni. Muda wa Yesu sasa umefika, muda wa Bwana umekaribia. Yesu anarudi kulinyakua kanisa, Yesu anarudi kunyakua wateule, Yesu anarudi kunyakua watakatifu. Kanisa amkeni, amkeni, amkeni. Muda umeisha, si wa kulala, muda si wa uzinzi, muda si wa wanawake kuvaa matrauza, muda si wa wanawake kuweka mawigi, muda si wa wanaume kutoboa sikio, muda si wa wanaume kuchoma nywele. Kanisa amkeni, amkeni, amkeni. Kenya amkeni, Kenya amkeni. Tanzania amkeni, amkeni, amkeni. Uganda amkeni, amkeni, amkeni. Marekani amkeni, amkeni. Kumepambazuka, Yesu anarudi. Amkeni, amkeni, amkeni. Tubuni dhambi zenyu na mgeuke mtoke katika dhambi. Mwenye kanisa anarudi kwa ajili ya kanisa. Kenya nasema amkeni, wanadamu nasema amkeni, Wakenya nasema amkeni, Tubuni na mtoke katika dhambi. Mwenye kanisa anarudi kwa ajili ya kanisa. Wengi wameishi kwenye dhambi, wengi wameishi kwenye ushoga. Nasema Kenya amkeni, wanadamu amkeni, wateule amkeni. Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa. Dhambi imetawala ulimwengu, dhambi imetawala ulimwengu. Vita ni kila nchi, mafarakano ni kila nchi. Wanadamu amkeni, watakatifu amkeni. Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa. Ninawahurumia wanadamu, ninawahurumia viumbe hizi, nawahurumia wanadamu. Mumemkataa Kristo, mumeishi ndani ya dhambi, mumeishi ndani ya kiburi. Alamu inapiga, alamu inapiga. Wateule tuamke sasa, wakati si wa kulala, wakati si wa dhambi, wakati ni wa kutubu, wakati ni wa kulia, wakati ni wa kutubu. Wanadamu amkeni, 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 muda umeisha. Mataifa za Afrika amkeni, mataifa za Afrika amkeni, amkeni mtubu, Yesu anarudi. Amkeni mtubu, Yesu anarudi. Amkeni mtubu, Yesu anarudi. Petro ametuambia kwamba lakini mwisho wa mambo yote imekaribia, basi kweni na akili, mkikesha mkiomba. Kenya amkeni, amkeni, amkeni. Uganda amkeni, Yesu anarudi. Kila mmoja ingie katika toba. Amkeni, amkeni, Yesu anarudi. Mwenye kanisa anarudi, mwenye kanisa anarudi. Ulimwengu umetenda Yesu dhambi. Wachungaji wanahubiri pesa, wachungaji wamekuwa ni washarati, wachungaji wanahubiri mali za dunia. Sasa sauti ya mtu iliye nyikani. Kenya tubuni, Yesu anarudi. Kenya tubuni, Yesu anarudi. Kenya tubuni, Yesu anarudi. Afrika tubuni, Yesu anarudi. Europe tubuni, Yesu anarudi. Yesu anarudi. Amkeni, amkeni, amkeni. Majira na masaa sio yetu ya kuendelea kukaa kwenye dhambi, kuendelea kukaa kwenye kiburi. Basi amkeni, amkeni, amkeni. Alamu imepiga, amkeni. Alamu imepiga, amkeni. Wakenya amkeni, mtubu. Kanisa la Yesu liendelee kutubu, kanisa la Yesu liendelee kumlilia. Wakati umefika, wakati umefika, si wakati wa dhambi tena. Bwana analilia kanisa, Bwana analilia nchi ya Kenya, Bwana analilia nchi ya Marekani, Bwana analilia kule Italia, Bwana analilia Uganda. Amkeni, amkeni wanadamu, muda na masaa imeisha. In the mighty name of Jesus. Amkeni, amkeni, mkakae katika toba, mkakae kwa utakatifu. Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa. Amkeni, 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 geukeni mtoke kwenye dhambi. Dhambi itawapeleka jehanamu, dhambi itakupeleka jehanamu. Ondokeni katika dhambi, ondoka katika dhambi, ondoka katika uongo, ondoka kwa mavazi ya kubana, ondoka kwa hiyo mapambo. Amkeni, amkeni, amkeni. Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa lake in the mighty name of Jesus. The book of Daniel chapter number 7 verse number 21. Kitabu cha Danieli mlango wa 7 mstari wa 21. Kanisa la Kristo, kanisa la Yesu, kanisa la Yesu. Basi ile siku itakapofika, basi ile siku itakapofika, kufunga na kufungua, maandiko inasema kwamba utasikia tarumbeta ikipiga, na tarumbeta hii itakapopiga, basi itakuwa ni furaha kwa watakatifu walioshika sheria iliyomo katika Kristo. Lakini ole wao watenda dhambi ambao mumeikataa sauti ya Bwana, ambao mnazidi kumwasi Kristo siku baada ya siku. Wengine wanasema wamengoja kifo, wale hawajamgoja Yesu. Wanafanya raha yao wakimaliza maisha yao hapa duniani. Lakini kanisa la Jehova Yawe, kaeni katika utakatifu, vumilieni katika maisha mnayopitia, mzidi kuwa uaminifu mbele za Bwana. Bwana atawafungulia njia, Bwana atawapigania na kuwatetea siku zote mnapokuwa mnaishi hapa duniani. In the mighty name of Jesus. Tuangalie pale mstari 21, watu wabarikiwa.
Danieli mlango wa 7 mstari 21. Nikatazama, nikatazama, na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu, ikawashinda.
Danieli akapewa maono, akatazama, na hiyo pembe ikafanya vita na watakatifu na ikawashinda. Ni wengi wanaojiita ni watakatifu siku ya leo. Ni wengi wanaosema Bwana Yesu asifiwe siku ya leo. Ni wengi ni wachungaji wanaohubiri injili ya Kristo, lakini jueni ya kwamba kuna zile sheria zinakuja, zitawanaza enyi kama kanisa, zitawanasa enyi kama wateule, zitawanasa enyi kama watu wa Mungu.
Praise the Lord. Professionals.
Wakati ambao tumefika, ile pembe ikafanya vita na watakatifu.
Basi nikawashinda. Iliwashinda kwa njia gani? Wakati ambao sheria zinaletwa katika nchi, wakati ambao sheria zinaletwa na serikali za dunia, wateule mnakubaliana na kuendana pamoja na zile sheria, mnakubaliana na kukosa kulijua neno lake Kristo Yesu. Ni kwa nini nafika wakati serikali za dunia zinakamata akili za wachungaji, zinakamata akili za wateule? Ni kwa sababu tumeacha mwili umeongoza roho, ni kwa sababu tumeacha mwili umetawala roho. Basi pembe ikafanya vita na watakatifu na basi ikawashinda. Wakati ambao tumefika, inaenda kujulikana yule mteule na mwenye si mteule, yule mchungaji mwenye si mchungaji. Tuko katika nyakati za mwisho, wakati shetani anapiga vita vilivyo kwa ajili ya kukuangusha, kwa ajili ya kupeleka jehanamu. Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego ni lazima watajulikana mahali penye wako katika mateso yote wanayapitia, katika ile tanuri ya moto walitupwa, watazidi kusimama na kuonekana wakijua kwamba Kristo ndio jemedari katika maisha yao siku zote wanapoishi, wakimwamini Jehova katika maisha yao. Basi jueni masaa ya Yesu anasema ya kwamba muda na majira imeisha. Ni sasa ni kanisa kufanya ufahamu ya kutubu na kukaa katika utakatifu, kujitenga katika dhambi, kuachana na injili ya pesa, kuachana na injili ya miujiza, baki katika Kristo. Ni kutubu, ni kutubu na kujiandaa, maana naona Kristo anarudi kwa ajili ya kanisa lake. Leo ni nini kimetesa wanadamu? Nini kimedanganya wanadamu? Wanamtafuta Kristo kwa sababu wako na shida, wanamtafuta Yesu maana maisha ni magumu. Lakini wakati umefika. Danieli akasema ya kwamba basi ile pembe ikafanya vita na watakatifu na ikawashinda. Leo kanisa la siku ya leo, watu wameokoka kwa sababu ya shida za dunia, watu wameokoka kwa sababu hawana ndoa, watu wameokoka kwa sababu ya magonjwa. La hasha, hakuna shida yote inaweza ikamshinda Kristo. Mwanangu, wakati ambao tumefika si wakati wa kwenda kutafuta vitu vya dunia, ni wakati wa kutengeneza njia zako, ni wakati wa kujiandaa, ni wakati wa kutubu na kumlilia Kristo katika maisha yako. Kanisa la siku ya leo, ni nani ameroga wanadamu wa siku ya leo? Ni nani ameroga kanisa la Kenya? Nani ameroga kanisa la Tanzania? Injili zimekuja zimemaliza watu. Watu wataki kutubu na kukaa kwa utakatifu. Watu wanataka wahubiriwe mambo za dunia, watu wanataka wahubiriwe vizuri vya dunia. Basi sauti ya mtu inayolia katika nyika inaita, tengenezeni njia zenyu. Wakati umefika, kanisa liamuke. Muda umeisha, kanisa liamuke, liingie katika toba, liingie katika utakatifu. Maandiko inasema katika Waebrania mstari wa 12 13, basi takeni sana kuwa na amani na watu wote, takeni sana kuwa na amani na watu wote, takeni sana kuwa na amani na watu wote, na pasipo huo utakatifu hakuna atakayemwona Kristo. Lakini kusoma pale 13, narudi pale 13, tuangalia kwamba Kristo anazungumza nini kwa ajili ya kanisa leo. Kanisa nini kimewateza? Nini kimewaroga? Nini kimewamaliza? Leo kanisa halitaki ukweli na wako na matumaini ya kwamba wanaenda mbinguni. Ni mbingu gani hiyo mnaenda? Mnamjua Kristo mnayemtumikia? Hamngevaa mavazi yenye mnavaa, hamngefanya vitu yenye mnafanya, hamngefanya usharati huo kwa kasi kabisa, hamngejua Kristo mnamtumikia, mngetubu na mgeuke na muondoke katika dhambi. Na shangaa na kanisa la leo halitaki kweli iliyomo ndani ya Kristo, halitaki kuonywa, halitaki kukemewa. Wanawake kuvaa matrauza, wanawake kuweka mawigi vichwani, wanaume kutoboa sikio, wanaume kuchoma nywele. Wakati umefika, amkeni, tubuni na muondoe kila doa lolote katika mwili wa Kristo. Tubuni na mgeuke, mtoke kwenye dhambi. Wakati na masaa imefika, majira imefika, tuko katika masaa ya jioni. Kanisa liendelee kutubu, kanisa liendelee kumrudia Kristo, kanisa liendelee kumlilia. Kwa hivyo tunaangalia pale Waebrania ni mlango wa 12 mstari wa 13. Watu wa Mungu, mahali popote mnanipata.
Waraka Waebrania mlango wa 12 mstari wa 13. Mkaifanyie miguu yenu njia za kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe.
Mkaifanyie miguu zenyu njia ya kunyoka, ili kitu kilioko kiwete msikipoteze. Yani nyinyi wenyewe tengenezeni matendo zenyu, tengenezeni njia zenyu, ili wale wanaowatazama, wanaosema kwamba wameokoka, lakini ni wokovu tu wa mdomo, ni wokovu wa mwili, si wokovu wa rohoni, basi wapate kujifunza kwenyu, ili wapate kubadilika, wapate kunyoroka na waje katika njia ya Kristo, ili wasiangamize maisha yao. The mighty name of Jesus.
Waebrania ikisema, bali afadhali
Ni afadhali kiponywe.
Mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Maandiko nasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambaye mtu asipokuwa nao hakuna atakayemwona Yesu. Pale Danieli anasema ile pembe ikafanya vita na watakatifu nikawashinda. Yohana akasema kwamba na yule mnyama akafanya vita na makabila na jamaa na lugha na akawashinda. Katika Ufunuo wa Yohana mstari wa 13, mlango wa 13 mstari mdogo wa 7. Kanisa la Kristo la siku ya leo, mnamjua Yesu mnayemtumikia, mnamjua Mungu mnayemfuata, mnayesema kwamba mmeokoka, Yesu ni Bwana, lakini matendo yetu Yesu ameyakataa. Wengi wanasema wanamjua Mungu, wengi wanasema wanamjua Jehova, wengi wanasema wanamlilia, lakini unapotazama na roho zao, Yesu hayuko karibu na wao. Najua Mungu ni mwaminifu katika maisha yetu, na siku zote wanaomkubali Kristo, siku zote wanaomkubali Kristo, maisha yao imeokolewa, maisha yao imeokolewa. Watakuwa na furaha katika ufalme wa utukufu ule unaokuja. Watakuwa na furaha kwa ufalme wa Jehova ule unaokuja. Hii saa ambaye Bwana ametupa nafasi kwa ajili ya kuliandaa kanisa, kwa ajili ya kulihubia ulimwengu, kwa ajili ya kuambia viumbe hivi watubu na wageuke watoke katika dhambi, maana mwenye kanisa anarudi. Pale Ufunuo Yohana tunaangalia mlango wa 13 mstari mdogo wa 7. Watu wabarikiwe.
Mstari wa 7. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa.
Akapewa kufanya vita na watakatifu na akawashinda kwa kila lugha, kila jamaa, kila kabila alipata kuwashinda. Na ile pembe yenye Danieli anaona inainuliwa na ndiye yenye Yohana anaiona inainuliwa. Na wakati hizi sheria zinaletwa, mwanadamu anakubaliana na hizo sheria. Wakati mwanadamu anakubaliana na hizi sheria, basi jua ya kwamba ufalme wa mbingu hautauona jinsi vile unafikiria. Basi jueni kanisa, wakati na majira na masaa, ni wewe kujua kwamba je, maisha yangu itaokolewa na Kristo au kuna madoa ambayo siko katika hili kanisa? Na hayo madoa ambayo iko katika hili kanisa ni wewe kufanya juhudi sana wakati ungali hai, utubu, ulilie Kristo ili asafishe hili basi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu wengi wanazidi kumwasi Kristo na wanasema kwamba wameokoka, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana kwa watakatifu, Yesu sio Bwana kwa watenda dhambi. Lakini wewe mwenye dhambi, kama utakubali kumpokea Yesu na ukubali kutubu na ukae kwa utakatifu, basi alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, ili wenye dhambi wakubali ni wamrudie, wenye dhambi wakubali watubu, wenye dhambi wakubali wamlilie Kristo, ili wabaki katika msimamo ule utakaompendeza siku zote wanapoishi hapa duniani. Kitabu cha mwisho kabisa anasema pale kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 pale tunaanza mstari wa 10. Watu wabarikiwe.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 10. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao.
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao.
Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu,
Mtu yoyote asiyotenda haki atokani na Mungu,
wala yeye asiyempenda ndugu yake.
Wala yeye asiyempenda ndugu yake. Hapo tuko katika mambo ya kiroho.
Mambo ya kiroho. Huwezi niambia kwamba umeokoka, uko na Roho Mtakatifu, na wakati unapopata injili ya kweli, injili ya matengenezo, na unapita, wakati unapita, jua kwamba sasa hamna upendo ule ambaye Kristo anazungumzia leo katika maandiko.
Mstari wa 11. Maana hii ndiyo habari mliyoisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi.
Maana hilo ni habari mlioisikia tangu mwanzo, maana tupendane sisi kwa sisi. Leo tukiangalia kazi ya Kristo, watu wengi hawana haja nayo, lakini wanaamini katika roho zao ya kwamba wanaenda mbinguni. Ukiangalia followers wa wachungaji ni wachache sana, lakini ukirudi kwa vitu vya dunia, kila mtu ana follow na kila mtu ana comment na kila mtu anafanya yote vile inatakikana. Lakini ukirudi kwa watumishi wa Mungu, hawana followers. Watumishi wa Mungu hawana followers. Kwa sababu gani? Watu wengi wamefungwa, hawataki kufuatilia neno la Mungu. Watu wengi wamefungwa, hawataki kujua ukweli uliomo ndani ya Kristo. Mwanadamu amekubali akae kwenye TV, aangalie zile movie, Afro Cinema, angalie zile movie za DJ Afro, angalie zile movie za India, hata masaa 3, lakini hawezi akachukua hata dakika 30 asikize injili ya uzima wa milele. Hawezi.
Praise the Lord, precious people.
Kanisa la Kristo, ni wapi ambao tunaenda sisi kama wateule tunasema kwamba tumeokoka, Yesu ni Bwana? Akasema kwamba alituachia amri ya sisi kupendana, sisi kufanyia pamoja, sisi kuelimishana, lakini tunapata kwamba watu wengi hawapendi kuelimishwa, watu wengi hawapendi neno la Mungu. Wanapokuwa wana scroll TV zao au simu zao, wanapokutana mchungaji huwa anahubiri kuhusu ufalme wa mbingu, aweza akasimama pale, lakini akifika mahali penye wanaongelea mambo za ndoa, mambo za usharati, mambo za ulimwengu, anaweza kaa pale mpaka usingizi hata aanze kumshika, aanze kusinzia pale analala. Lakini nauliza kwamba ni kwa nini wanadamu mnajua kwamba kuna mbingu na mnajua kwamba kuna jehanamu, kwani mnakataa uzima wa Kristo kupitia kwenye matendo, kupitia kwenye mawazo, kupitia kwenye njia zenyu? Mnamwasi Kristo kila wakati. Ni nani ambaye atakubali kusikiza neno la Mungu? Nani ambaye atakubali kukaa kwa madhabahu? Nani ambaye atakubali tufanye naye kazi ya Mungu? Nani ambaye atakubali tutembee pamoja naye? Tunamwona pale Eliya anatembea na Elisha. Elisha anamfuata Eliya kila mahali anaenda. Ni kwa ajili ya ule utukufu uliokuwamo ndani ya Eliya. Elisha akasema, siwezi nikamwacha, popote anaenda nitamfuata, ili nipate kujua siri iliyomo ndani ya Kristo Yesu. Hakika watu wa Mungu wengi wanataka miujiza, wengi wanataka unabii, wengi wanataka kuombewa, lakini injili ya uzima wa milele ambayo imewaitia vitu vyote, imewaletea kila kitu, watu wamekataa. Wanataka utajiri wa Kristo, lakini hawataki injili ya Kristo. Wanataka utajiri wa Kristo, lakini hawataki neno la Kristo. Wanataka utajiri wa Kristo, lakini Kristo mwenyewe hawamtaki. Wanataka miujiza, lakini Yesu mwenyewe hawamuhitaji kupitia katika matendo zao. Itakuwa namna gani wakati ambao ile pembe inafanya vita na watakatifu nikawashinda? Basi wateule, basi wateule, kweni imara, kweni imara. Nyinyi ni majasusi wa mbinguni, nyinyi ni mashujaa, wale ambao mnafuatilia injili hii kila siku, wale ambao mnaingia kusikiza, wale ambao tunakuwa na nyinyi live katika madhabahu. Kweni mashujaa, kweni imara, kuzidi kujenga imani, kuzidi kujenga imani, kuzidi kujenga imani katika maisha ya wateule. Kanisa, muda umepita na muda umeisha. Ni kila mmoja kufanya uamuzi wa kuzidi kumlilia Bwana, kuzidi kumwomba, kujiangalia, kujifikiria mahali popote ambao umetenda maovu, ili upate kubadilika, ili upate kumlilia Jehova siku na siku vile inazidi kukaribia. Kwa hivyo, wakati ambao tumefika, Ni wakati wa kuzidi kufanya matengenezo, kutengeneza njia za Kristo, kutengeneza hiyo njia tu, na kujiandaa na kutubu na kugeuka kutoka kwenye dhambi, ili Kristo arudi kulinyakua kanisa lake likiwa limekaa katika utakatifu. Basi maandiko imesema mzidi kuwa na upendo, mzidi kuwa na amani, mzidi kuwa na umoja, mzidi kuwa na maombi, mzidi kuwa na imani na kuvumilia kwa yote mnayopitia. Kitabu cha Hosea, kitabu cha Hosea ni mlango wa pili. Kitabu cha Hosea ni mlango wa pili, mstari mdogo ni wa 5. Watu wabarikiwe. Kanisa la Bwana. Wakati ambao Kristo alipotaabika na kupitia mambo mazito kwa ajili tu ya kusaidia roho ili isije ikaangamia, lakini mwanadamu bado ana ufahamu mpaka sasa na bado hajakuwa tayari kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Itakuwa namna gani, enyi watu wa Mungu ambaye mnayenitazama, ambaye mnayenisikiza? Je, muda wako mrefu au muda wako mwingi unatumia kwa shughuli gani? Unatumia kwa shughuli gani? Shetani amefunga uchumi wa watu na maisha ya watu ili watu wachukue muda mrefu waendelee kabisa kutafuta pesa, na hawajui ya kwamba muda unapungua, hawajui kwamba muda unaisha, hawajui kwamba siku zinaisha. Basi jueni ya kwamba ghafla bin vu mtasikia tu sauti parapanda ikipiga kufunga na kufungua. Hauko duniani, uko mbinguni. Mwenye sikio asikie sauti ya mtu iliye nyikani inalilia wanadamu, tubuni na mkae kwa utakatifu. Hosea mlango wa pili mstari wa 5. Watu wabarikiwe.
Mstari wa 5. Mstari wa 5 nasema, maana mama yao amezini, yeye aliyewachukua mimba ametenda mambo ya aibu. Maana alisema, nitafuatana na wapenzi wangu, wanipao chakula changu na maji yangu, mikufu yangu na kitani yangu, mafuta yangu na vileo vyao.
Amen. Wakati kama huu, ni nani ambaye atakuwa na ufahamu wa kuelewa ya kwamba dhambi ni uadui mkubwa mbele za Yesu Kristo wa Nazareti? Ni nani atakubali hii injili mchunge? Ni nani atakubali hii injili imrekebishe? Ni nani? Kwa maana mama yake amezini. Tazameni dhambi ambazo zimejaa katika ulimwengu leo. Tazameni mavazi yenye wanadada wanavaa siku ya leo. Tazameni vile shetani amemaliza kuua watu wengi. Sasa wanaishi wafanye matendo ya mwilini kabisa, mwisho waishie kwao jehanamu. Wewe mwenyewe jichunguze, mavazi unayovaa inaleta utukufu gani? Hii dunia hii na hizi nchi hizi ambayo watawala wanang'ang'ania mamlaka, wakimwaga damu, wanafanya raha zao, wakimaliza hakuna maisha mengine tena wakitoka hapo. Wakati ambao mwanadamu hataki maonyo, yeye anaenda mbele na kiburi, yeye anaenda mbele na uzinzi, yeye anaenda mbele na marembo, yeye anaenda mbele na dhambi zozote, hataki Yesu Kristo katika maisha yake. Sasa leo Bwana anawaita, anasema kujeni, anasema kujeni. Kwake kuna uzima, kwake kuna maisha, kwake kuna uwezo, kwake kuna upendo, kwake kuna uponyaji. Anasema kujeni kwa ajili ya maisha yenu, kwa ajili ya maisha yenu.
Msikuje mkaogopa yale maisha mnapitia, wala mkaogope ile hali ambayo mnapitishwa. Hiyo ni njia watakatifu waliowekewa na Mungu kwa ajili ya kufanya matengenezo katika siku hizi za mwisho. Kanisa, mjiandaeni kabisa. Kanisa, kaeni kabisa sana kwa upendo. Kanisa, kaeni kwa amani. Kanisa, kaeni kwa furaha. Kaeni kwa umoja. Kaeni kwa maombi. Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa lake. Kila mmoja ni kujichunguza, kila mmoja ni kujiangalia, kila mmoja ni kumlilia, kila mmoja ni kutubu. Muda na majira siyo yetu. Nataka ukiwa umekaa vile umekaa hivyo, usikie wimbo huu na utafakari na uongee na Kristo, ukitubu dhambi zako, ukimwambia Yesu, hakika sitaweza bila wewe. Safari ni ya mwisho. Kanisa, amkeni tutubu. Kanisa, amkeni tutubu. Muda wetu unaisha. Kanisa, amkeni tutubu. Huu wimbo utakutoa machozi. Huu wimbo utatubu. Huu wimbo utamlilia Bwana. Wakati umefika, ni wakati ambao kila mmoja tafakari, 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 tafakari katika roho yako, tafakari katika imani. Ni wapi ambao umepungukiwa? Ni wapi ambao umepungukiwa? Ni wapi ambao umepungukiwa? Mungu wetu ni Mungu wa uwezo. Kila mtu ongea na Yesu. Kila mtu ongea tu na Kristo. Tafakari maisha yako. Bwana ametupa nafasi kwa ajili ya kutubu.
Hakuna wa kufanana na Baba, hakuna wa kulinganishwa na Baba, hakuna wa kulinganishwa na Jehova, hakuna wa kufanana.
Heshima na utukufu Jehova. Usiku wa leo Baba nakuhitaji. Simama pamoja na kanisa lako Yesu. Simama pamoja na kanisa lako Baba. Simama pamoja na kanisa lako Yesu. Simama pamoja na watumishi wako Baba. Tetea kanisa lako, maana hakuna mwingine kama wewe. Unaweza Bwana Yesu katika maisha yetu. Unaweza Bwana Yesu katika muda huu. Unaweza Bwana Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Nipe kibali na uwezo Bwana Yesu. Nipe kibali na mamlaka Mungu wa Israeli. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Nakuhitaji Baba katika huu mlima. Usinyamaze Baba, simama pamoja nami. Nitawale na kunionekania Jehova. Nipiganie katika maisha yangu Jehova. Nipiganie katika hii kazi Yesu. Huduma huu uko mkononi mwako Baba. Niko chini ya ulinzi wako Jehova. Nitawale na kuniongoza Baba. Nipiganie, najua wewe ndio mweza tu. Wewe ndio nguvu katika maisha yangu. Yesu, usinyamaze, najua unaweza. Nitetee Baba mahali hapa. Nikaone mkono wako Baba. Nikifanya kazi yako Bwana. Nikulinganishe na kitu gani? Nikulinganishe na falme gani Baba? Nakuhitaji Mungu wa Israeli. Nakuhitaji Bwana Yesu. Usiku wa leo simama nami. Simama na mtumishi wako Baba. Simama na kanisa lako Jehova. Simama na kila mmoja Mesia. Usiku wa leo usinyamaze Baba. Wakati wa nguvu za giza zinatembea, maroho zinatembea Baba. Nakuita Bwana Yesu, simama na mimi. Nakuita Bwana Yesu, nitie nguvu. Nakuita Bwana Yesu, nisimamishe. Nakuita Bwana Yesu, nipiganie. Hakuna mwingine kama wewe. Kanisa linakulilia Baba. Kanisa linakuhitaji Bwana. Hakuna mwingine kama wewe. Tawala maisha yangu Yesu. Tawala nyumba hii Baba. Tawala huduma huu Yesu. Tawala haya madhabahu. Wacha nikuone Bwana. Wacha nikuone Mesia. Wacha nikuone Bwana. Wacha nikuone Yesu. Usiniache Bwana Yesu. Fungua njia Baba yangu katika huduma huu Yesu. Leta watu wako Baba. Niunganishe na watu wako Baba. Tenda jinsi upendavyo. Hakuna mwingine kama wewe. Unastahili heshima Yesu. Unastahili utukufu Jehova. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyelinganishwa. Wewe ni Mungu usiyefananishwa. Baba, simama na mimi. Nitetee tu Bwana Yesu. Nitetee Mungu wa Israeli. Nitetee Jehova. Nitetee Baba. Nitetee Mesia. Usiku wa leo Bwana. Simama na kanisa lako. Simama na watu wako Jehova. Simama na mitume Yesu. Simama na manabii. Simama na kanisa Yesu. Katika nchi hii ya Kenya tunakuhitaji Bwana Yesu. Hakuna mwingine kama wewe. Hakika kanisa limechoka, wanadamu wamechoka. Yesu, ninakuita, onekana Bwana Yesu. Usinyamaze Baba katika maisha yetu. Usinyamaze Baba katika huduma huu. Usinyamaze Baba usiku wa leo Yesu. Usinyamaze Jehova. Oh, Bwana Yesu, hakuna kama wewe.
Watu wanatafuta Mungu.
Hakuna kama wewe.
Watu wanatafuta mahali watapata Mungu.
Hakuna kama wewe Baba.
Watu wanatafuta madhabahu yale yako na Mungu.
Oh, Yesu. Baba, nakuita.
Dunia inatafuta madhabahu yale yako na Mungu.
Nakuita Baba. Nakuita Yesu.
Nisaidie Bwana, nisaidie kumaintain kiwango chako.
Onekana. Onekana Yesu. Onekana.
Nisaidie, nisaidie.
Onekana Baba.
Watu wanataka Mungu, watu wanataka kuona Mungu. Wamezunguka kwingi, wameona mambo mengi, wameona sarakasi nyingi. Watu wanataka kuona Mungu. Jalie tu mtumishi wako, tembee kwa hiyo njia
Wewe ni Mungu.
ya wewe uonekane, wewe tu.
Wewe ni Mungu Baba yangu. Uko wapi Yesu? Uko wapi Baba?
Kuwe na ibada ya kweli, watu wako waingie katika uwepo wako,
Uko wapi Yesu? Uko wapi Baba yangu? Uko wapi Jehova?
na wao waguswe na Mungu, waguswe na Mungu wa ajabu.
Uko wapi Yesu? Yesu. Yesu, uko wapi? Baba, nakuhitaji. Baba, nakuhitaji. Nakuhitaji Baba. Ee Yesu.
Baba yangu, Baba, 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 Baba yangu wa mbinguni, Ewe niwe ukhalabanila. Nokhali ewe andi nakhola ndie? Nokhali we andi nakhola ndie? Nokhali we andi nacha waena? Nokhali we andi nacha waena? Papa wange, Papa, Papa wange, Papa, Papa wange, Papa, Papa wange, Papa, Papa wange nakhusima, Papa wange, Papa, Papa wange nakhusima, Papa wange, Papa, Papa wange, Papa, Papa wange, Papa, Papa wange we mwikulu, Papa wange, Papa, nibombia ewe niwo mwami wange, Papa wange, Papa, ese nebombia ebweni wewo, ese nebombia ebweni wo, ese nebombia ebweni wo, ese nebombia ebweni wo. Khuwelesia luyali nende efuma, nibombia ebweni wo wefuma. Khuwelesia luyali nende efuma, ewe niwe Wele wange.
Asante, asante, asante kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, muumba wa mbingu na nchi, nashukuru tena Yesu, ninasema asante. Hakika masaa haya Baba umetupatia, nakamilisha ibada hii. Kristo, umekuwa mwema, umekuwa msaada. Baba, ninasema asante kwa haya madhabahu. Asante Kristo kunipa nafasi. Asante mtumishi wako hata kuisoma Biblia. Baba, simama pamoja naye, mtetee Mungu wa Israeli katika hii kazi. Najua kwamba we ni muweza, we ni nguvu na we ni tegemeo. Asante kwa upendo, asante kwa ushindi. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata tumeamini. Amen. Watu wa Mungu, basi nasema asante. Naona ni saa 7 dakika 43. Nashukuru kwa ibada hii. Tukutane saa 11 na nusu katika ibada ya Praise and Worship hadi saa 3. Kisha tutakuwa na mafunzo usiku mwendo wa saa 3. Italetwa na mtumishi Joan, mafunzo ambayo atatumia muda ule Roho wa Mungu atampa. Maana tunajua ibada za online sio za haraka haraka, ni kwa utaratibu. Kwa hivyo mtumishi Joan atakuwa anajipanga kwa ibada ya kesho tarehe 30 ya kuambia Yesu asante, kukamilisha mwezi na kufungua mwezi. Itakuwa ni Friday, ibada kubwa Friday, ibada kubwa Friday. Kwa hivyo kesho tarehe 30, mtumishi wa Mungu JJ ELIYA, yeye ndiye atakuwa madhabahuni hapa kuanzia saa 3 na dakika 45. Saa 3 na dakika 45 atakuwa live. Basi atahubiri, atawaombea wale wenye mtakuwa, kisha atawapea mwelekeo jinsi vile Bwana atakuwa anamuongoza na kumwelekeza katika madhabahu. Asante, nimeshukuru kwa hii nafasi. Unaweza tamani kusupport kazi ya Mungu. Namba ya simu ni yenye unaona kwa skrini yako. Unaweza ukasupport kulingana na roho yako. Basi mkisimama na kazi ya Kristo, Yesu naye atasimama pamoja nanyi. Katika kujitoa, tumejitoa kubariki roho nyingi. Basi nanyi mnapobariki kazi hii, Yesu naye atawabariki zaidi. Kwa hivyo kutoa ni roho, ukitaka unamtolea Kristo, usipotaka si lazima utoe, lakini ukimtolea yote ni sawa, usipotoa pia ni sawa. Yesu hawezi akalalamika, lakini ni vyema tujiunganishe na madhabahu, tumtolee Bwana sadaka zetu kwa njia ya shukrani, itakuwa ni vyema. Kupitia kwa hiyo namba ambayo unaiona kwa skrini yako, unaweza ukamtolea Bwana sadaka zako na Bwana naye atakubariki zaidi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hivyo, jambo lingine ambalo ninaomba mtu, kama Uko na roho ya kusema kwamba wacha nisimame na mtumishi kwa ajili ya hii kazi. Nahitaji ring light ambaye ni stand ya kusimamisha simu. Kama unaweza ukawa na roho ya utu, unaweza ukanisaidia nipate hiyo stand ya kusimamisha simu, basi nitashukuru. Mwenye ataguswa tu, namba ya simu ni yenye iko kwa screen hiyo. Mimi ni Apostle Chris Eliya, sauti ya mtu iliye nyikani, katika injili hii ya matengenezo, kukuja kwake Yesu Kristo. Kama utaguswa tu kwa roho yako na useme, "Mimi nitasimama na mtumishi, nitanunua hiyo stand," niko tayari na nitakuongelesha na nitakuombea, nitakubariki. Basi ukiguswa, simama na mimi nipate stand ya kusimamisha simu, maana sehemu ya kusimamisha simu inanitatisha sana. Kama huu unaguswa na injili hii, unabarikiwa na injili hii, naomba simama na mimi tu. Huenda siku ya mwisho hiyo ndio itakutetea. Huenda ile siku kwa hiyo ofisi Mungu atakapotazama ulisimama na hiyo, na huenda kusimama tu na hii itafungua mlango mkubwa, na Mungu atakubariki. Basi namba ya simu hiyo yenye iko kwa screen, unaweza ukamtolea Bwana sadaka zako, unaweza ukanunua stand, na Yesu naye atasimama pamoja na wewe. Yesu azidi kuwapigania. Kwa hivyo tubuni na mgeuke mtoke katika dhambi. Kristo anarudi kwa ajili ya kanisa. Shalom, sauti ya mtu iliye nyikani katika nchi ya Kenya. Inabariki mataifa zinginezo zote. Shalom. Amen.